Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hazina ya utendaji. Sasa hazina ya mwondoko.
Mheshimiwa Mkuu Wilaya ya Serengeti, Vincent Bin Mashinje, wilaya hii ni yako. Uongozi unaweza, sifa tunakupatia. Karibu wageni wetu, kata ni kwetu Machila.
Kukutana hapa katika kilele cha swala hili tulilolianzisha, na leo tutashuhudia fainali, na uzuri mkuu wetu wa wilaya ambaye anamwakilisha rais katika eneo hili, na yeye anaweza akazungumza yote atakayoweza ili hatimaye yatufae.
Nizungumzie mambo kadha wa kadha yanayohusiana na uhalifu. Najua kata yetu iko mpakani na hifadhi ya taifa ya Serengeti, na vijana wengi wamekuwa wakijikita kwenye ujangili, swala ambalo ni hatari sana. Ni hatari, tunapoteza nguvu ya taifa kwa sababu unapoingia hifadhini, tukiachana tu kukutana na askari wa usalama wa wanyama pori, bado kuna wanyama wakali, vijana wengi wanazulika na wanyama. Kwa hiyo uwepo wa mashindano haya unatuweka pamoja ili kuweza kuibua vipaji na shughuli mbalimbali na vijana kuacha kujihusisha na shughuli za uhalifu au kushiriki vitendo vyovyote vile vya kiuhalifu. Pili, nataka nimshukuru sana Mr. Nyangalesi kwa kuja na hili wazo jema. Napenda nikushukuru tena kwa mara ya pili. Moja ya miradi ya polisi jamii ni pamoja na michezo. Michezo inawaweka vijana pamoja na kuzuia uhalifu. Kupitia michezo hii ambayo imeanza wiki mbili zilizopita, kuna vipaji vinaenda kuibuliwa na kuleta manufaa kwa jamii na kuweza kujiingizia kipato tofauti na ujangili.
Tunapenda kufanya kazi pamoja na wananchi wetu. Siku za nyuma kulikuwa na imani kwamba kazi ya ulinzi ilikuwa ni kazi ya polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini sasa na dhana hii sasa imepitwa na wakati. Sasa hivi tunapaswa kuelewa kwamba kila mtu ni mlinzi katika eneo lake, kuanzia nyumbani, katika kaya, tunaenda kwenye kitongoji, kata mpaka wilaya. Kila mtu ni mlinzi na ni mlinzi kwa jirani yake. Kwa hiyo jambo hili tumesema, na bahati nzuri serikali imeliona hivi, hasa serikali ya awamu hii ya sita imeliona kwamba kila kata kuwe na polisi kata, kama ambavyo yupo diwani wa kata, kama ambavyo yupo mtendaji wa kata, mratibu elimu kata. Sasa tuna polisi kata na wanakaa hapa hapa kwenye eneo hili la kwenye kata yetu. Lengo kubwa ni kuwafikishia huduma ya ulinzi na usalama kwa wananchi, kwamba mwananchi asipate shida ya kutembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kutafuta huduma ya ulinzi.
Wana Machila tunatimiza wajibu, hatutaki ujangili tena, tunapiga vita. Mazingira ni uhai, pia tunayatunza. Karibu wageni wetu, kata ni kwetu Machila.
Hii idara ya mahusiano ya jamii. Nimesimama hapa kumwakilisha mkuu wa hifadhi kwa sababu mmemwalika mkuu wa hifadhi na mkuu wa hifadhi anaitumia idara ya mahusiano ya jamii kuhakikisha tumewafikieni na tumesikiliza na tumepokea maoni yenu juu ya kuboresha huduma za hifadhi. Kama kuna chochote kile tutaondoka nacho na tutahakikisha tunakifanyia kazi ili tuweze kunufaika na hii hifadhi ya taifa Serengeti. Lakini pia shukrani zangu kubwa za dhati pia zimwendee aliyefadhili, wote waliofadhili na nyote mliofika. Lakini pia shukrani nyingine zimwendee ndugu Nyangaresi ambaye alikuwa mstari wa mbele kila siku kutupigia simu na kuhakikisha sisi tunaweza kufika hapa, kwa sababu michezo, kupitia michezo na kupitia hafla hii ya leo inaenda kufanya mabadiliko makubwa sana Ya kimaendeleo, hasa hasa kuanza na ngazi ya chini ambayo ndio vijana wenzangu, ndio watu ambao tunawategemea katika kujenga uchumi wa nchi, ambao ni vijana. Kila kitu kikianza na vijana, taifa linaenda kuwa lenye amani na taifa linaenda kuwa lenye maendeleo, si ndio vijana wenzangu? Kwa hiyo kupitia michezo ya leo sasa tunaenda kuibua vipaji, lakini bali na kuibua vipaji tunaenda kuibua fursa mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hii hifadhi ya taifa Serengeti, kwa sababu hifadhi ni ya kwetu na sote tunashiriki katika kuilinda. Na nilichofurahia ni kwamba ujangili umepungua kwa kasi. Yaani habari njema niwaambie kwamba ujangili umepungua kwa kasi. Hata sisi kama hifadhi tunakiri kabisa, kila mmoja wetu hapa ni mhifadhi. Sasa kwa kuwa tumeshahifadhi, sasa ninaomba tuendelee kunufaika na hii hifadhi. Tusiwe tena tunagombana kwa ajili ya nani kaingia, nani katoka, nani kapotea. Sasa hivi inabidi tuzungumzie maendeleo.
Yetu. Kwa hiyo shughuli inakwenda kuanza. Ndugu mgeni rasmi wanakuja sasa ili uweze kutekeleza wajibu wako. Kazi ndio imeanza. Elia, moja kwa moja nikukabidhi maiki sasa.
Asante sana. Wakati huo FC nahodha kabisa kwenye viwanja hivi vya shule. Kwa Majengo FC anaitwa Obadia John. Nani anakwenda kuondoa mpira, anasema weka hapa mpira pembeni huku. Mwamuzi ile pale pesa hao Chagala Mauma kwenda kupiga nani ile pale sasa taambia 1 2 3 sasa. Mwamuzi anaongea.
Kule ndefu kule konga kichwa vizuri kwa kule control kule kwa timu mpira kwenda juu, konga kichwa vizuri kabisa kule panda Majengo, control kule sasa, cheza ule mpira pale, konga kule mbele kwa mbele sasa, huku pembeni mashariki mwa uwanja kule sasa, weka gamba nzuri kabisa ile pale, osha mtu kanzu kabisa kule pande wa kaskazini kule sasa, anakwenda kuna ule mpira pale control pale timu ya soka Majengo kule sasa, huku weka goli kule pale ni faulu ile pale pia kwa timu ya soka ya Ruamu. Vijana kutoka upande ule wa mashariki, kaskazini mashariki mwa eneo hili la Miseke ndio la mchangi inatokea huko. Mchezaji mmoja yuko pale chini ni Ferro ile pia inakwenda kupiga kwa gango timu ya soka ya Majengo FC. Mpira sasa control kule. Gonga kule na kule mpira sasa huko. Cheza na goli Kagamban Edward. Cheza upande ule gonga kule.
Haya! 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 Haya bwana! Panga! Piga vigelegele jamani! Piga moja tatu. Haya tayari. Tayari mshindi wake ameshapatikana. Tayari mshindi hivi.
Asante sana. Asante sana DJ. Asante sana watu.
Weza, sifa tunakupatia, karibu mgeni wetu, kata ni kwetu Manchila.
Wa mama yetu Samia, tunu yetu ya amani, taifa lajivunia. Tuendeleze jamani, uhaini kuepuka, michezo iwe ni chachu, amani kuendeleza. Wananchi wahitaji ubunifu ongeza, michezo iwe ni chachu, amani kuendeleza. Wananchi wanamu kuilinda nchi yao, uhifadhi na elimu, ufugaji na kilimo, kuondoa uhujumu, kuepuka majigambo, michezo iwe ni chachu, amani kuendeleza. Epuka kuchoma moto, tuwalinde na wanyama, utalii ni kipato, majambazi
Daktari Vincent Mashinji, Waheshimiwa viongozi wa kata Manchira mkiongozwa na Mheshimiwa Diwani Bwana Joseph Sassos Terana, Waheshimiwa viongozi wa polisi mkiongozwa na polisi jamii, Waheshimiwa viongozi wa dini pamoja na viongozi wa TAWA, ndugu wazee wetu, itifaki imezingatiwa, ndugu wageni tulioambatana kutoka safari ya Morogoro, Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi sitasema sana, nimepewa maiki kwa ajili ya utambulisho. Kwa majina, mimi naitwa Yohana Tega, ni mzaliwa wa kijiji cha Mseke, nimesoma Mseke na nimeshiriki mambo mengi sana na wana Mseke. Kwa hiyo sasa, baada ya kuwa wazo limetoka Mseke, niliwaambia waliotoa wazo kwamba sio vizuri tukashiriki Mseke tu. Natambua kata ya Manchira ina vijiji vinne na vyote vinatoka kando kando ya hifadhi. Hivyo mimi niliwashauri kwamba kama tutafanya Mseke tutawapoteza vijana wa Mchanga, Butengi pamoja na kijiji cha Kazi. Kwa mantiki hiyo sasa nikaamua kuwashirikisha wazo la kuanzisha mchezo wa kata, japo wao wenyewe walikiri ni kazi ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu walisema watajitahidi kadiri wawezavyo. Nawashukuru sana kwa namna walivyopambana, lakini pia nashukuru viongozi kuanzia kata mpaka wilaya, namna mlivyo hapa ushirikiano. Mama Samia oye! Kwa kuyasema hayo, ndugu zangu, kazi hiyo sikuweza kuifanya mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni kubwa sana. Niliweza kufanya na rafiki zangu ambao pia ni wadau wa michezo.
Mimi George Salia, mdau wa maendeleo, natokea Dodoma. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wasaidizi wako, meza kuu, nikushukuru kwa kubariki jambo hili kufanyika kwenye wilaya yako. Ni mara yangu ya kwanza tumeambatana na mwenyeji wetu Mheshimiwa Tega. Nimefurahi, nimekutana na marafiki wengi, lakini imani yangu kwamba tutaendelea kuja tena na tena. Asanteni sana, karibuni Dodoma.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nayo furaha kubwa kwa ujio wako na jinsi ya kutupa moyo hata sisi vijana wako. Kwa jina naitwa Masali Jackson Mayunga, ni mfanyabiashara Dar es Salaam, Kariakoo. Mimi sitasema mengi, nimeshukuru wazee wangu. Nimeona na mzee wetu aliyeleta wazo kubwa kabisa kutufurahisha mpaka kutuleta hapa, pamoja na hifadhi yote kwa ujumla na meza yote kwa ujumla na viongozi wa usalama na polisi, na washukuruni sana. Sitasema mengi, ila alipotenga na mimi nipo. Tutafanya mambo yote, jitihada zote katika kutetea na kuimarisha vijana wetu katika kata yetu. Asanteni sana.
Fanyika kuna upungufu wa madarasa, nyumba za walimu na vitu kama hivyo. Kama kuna mwananchi yoyote ana watu na wadau wanaweza kutusaidia, waje watusaidie ili tuweze kuikwambua Manchira yetu. Baada ya kusema hayo, kabla sijaongea, nilikuwa naomba tuwakaribishe na wadau wengine.
Basi awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia fursa hii ya leo. Kusanyiko hili ni kusanyiko ambalo ni la furaha. Mbele yenu ninaitwa mhifadhi daraja la pili David Kairanya Sauli. Kwa nafasi yangu ni afisa mahusiano na ujirani mwema kutokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti. Ninasimamia wilaya mbili, wilaya Serengeti na wilaya ya Bunda. Napenda kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Vincent Mashinji kwa kuwa katika eneo hili kama kiongozi wa wilaya, lakini pia kama mdau wa uhifadhi.
Ninapomwona Mheshimiwa DC, tunafanya kazi kwa pamoja katika masuala yote ya uhifadhi, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wetu wa Serengeti wanakuwa katika hali ya usalama na pia wajue umuhimu wa swala zima la uhifadhi. Lakini pia napenda kushukuru uongozi wa kata ya Manchira wakiongozwa na Mheshimiwa diwani na pia viongozi wetu wa vijiji, wa vitongoji na jeshi letu la polisi kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa katika hali ya usalama, na pia vijana wa madau wa maendeleo kutoka kijiji cha vijiji vinne ambao wameweza kutukutanisha hapa. Hebu tuwapongeze, wape makofi. Basi sisi kama TAWA tunawashukuru sana kwa sababu ni jirani yenu Pori la Akiba Ikorongo na Grumeti. Ninawapongeza kwa kauli ya kusema ya kwamba linda mazingira, acha nini? Acha nini? Wanaokataa ujangili nyosha mkono juu. Basi kwa kusema hivyo, mmetuachia deni kubwa sana endapo viongozi wamekuwa ni wadau wakubwa wa kuhamasisha jamii kuachana na vitendo vya ujangili. Muda wa maendeleo ni sasa. Muda wa maendeleo ni nini?
Afisa mahusiano kutoka kampuni ya Grumeti. Kwa kweli ni nafasi ya pekee na tumefurahi sana kukuta mkusanyiko kama huu siku ya leo hapa Miseke. Tumekuwa tukija mara kwa mara Miseke, lakini ni mara chache kukuta watu wamekusanyika namna hii. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba michezo ni kitu muhimu katika jamii na inatuunganisha watu wote kwenye jamii, hasa vijana, kwa sababu vijana pia wapo kwa wingi sana. Niwapongeze ndugu zetu walioweka wazo hili na pia waliofanikisha hili jambo likafanikiwa. Lakini pia nipende kumshukuru ndugu yetu Nyangaresi kwa mwaliko, amekuwa akitusisitiza tuweze kufika sehemu hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyie. Grumeti Fund kama mdau wa maendeleo hasa upande wa elimu, tuna sapoti elimu kwa namna mbalimbali katika kata hii. Tunatoa nafasi za ufadhili kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri na wanaotokea katika mazingira magumu katika vijiji vinavyopakana na hifadhi ya Ikorongo na Grumeti. Lakini pia tunatoa nafasi mbalimbali za kujifunza masuala ya ujasiriamali, kwamba vijana, kina mama, kina baba wanapata nafasi ya kufundishwa masuala ya ujasiriamali. Hii yote ikisaidia kupunguza umaskini katika jamii, lakini pia tunapunguza lile wimbi la watu wanaoingia hifadhini kwa kisingizio cha kwamba wanaenda kutafuta chochote ili waweze kupata kipato. Pia kuna mikopo kwa ajili ya hawa wajasiriamali ambao wameshapata elimu, wanapata nafasi ya kukopa ili waweze kuendeleza miradi yao ya kujikwamua kiuchumi ambayo wameweza kufundishwa. Kwa hiyo napenda kusema kwamba asanteni sana viongozi. Grumeti Fund iko bega kwa bega na nyie katika kuendeleza maendeleo ya vijiji vyote vinavyopakana na hifadhi ya pori la akiba Ikorongo na Grumeti na hifadhi ya jamii ya Ikona WMA.
Ni kwamba tuanzishe ligi ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya uhifadhi. Kwa hiyo nikapewa jukumu hilo kwenye kikao, nikaambiwa mkuu wa wilaya, wewe ndo usimamie utengeneze mfumo wa hii ligi. Lakini wakati tunaongea pale tukaambiwa majangili hawatoki kwenye vijiji vya mpakani tu, kuna wengine wanatoka hata Mabuli, wakikamatwa wanasema mimi wa Miseke. Kwa hiyo wakija kupanga mipango ya maendeleo, kijiji hiki hakipewi kwa sababu kinahamasisha ujangili. Kwa hiyo tumekubaliana elimu ya kuzuia ujangili tuifikishe pote mpaka kwenye vijiji ambavyo havipakani na hifadhi. Kwa hiyo tunaandaa ligi ambayo kila kata tutahitaji iwakilishwe katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo ligi itakuwa kwenye muundo kama yale mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tunategemea haya mashindano ambayo mheshimiwa diwani na wadau wake wameanzisha hapa, mtayatumia vizuri kutengeneza timu ya kata yenu. Sasa muhakikishe timu ya kata yenu isije ikawa timu ya wasindikizaji. Msije mkakutana na wenzenu wa Morotonga, Wenzenu wa Ikoma wakawashughulikia. Mtengeneze timu ambayo itaenda kuwashughulikia wengine. Lakini ndugu wananchi, naomba niwakumbushe, vijiji vyetu vimepakana na mapori ya Grumeti na Ikorongo. Uamuzi wa serikali ni kuyaweka mapori katika uwekezaji mahiri. Kwa haya mapori pamoja na kuwa chini ya TAWA, lakini mwekezaji wetu Grumeti Reserves atakuwa naye mdau mkubwa wa kuhakikisha mapori yanalindwa. Wanahitaji kuongeza ubunifu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nikubaliane nao na niwaombe wananchi katika kuchangia maendeleo, shughuli za maendeleo, naomba tujitokeze kwa wingi tuweze kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu kama ilivyotajwa hapa, afya na mazingira yote tunaitunza na tunahakikisha inakwenda salama.
Nakamata pale yule wachezaji wa Bwitengi, anaondoa kabisa. Cheza uzuri kabisa. 1 2 3, anatulia huyu. Anaweka, anacheza vibaya yule.
Anakwenda kule tena. Cheza kule sasa, kule kule. Kule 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 kule.
Anashika Jakaya. Na mpira
Asante, tayari mwali umeshaletwa hapa. Dada anatembea kwa malengo kweli kweli, tunamuona hapa. Haya, na viongozi wale mbalimbali kabisa. Nani yule pale? Utengi.
Naitwa Yohana Tega, ni mdhamini wa haya mashindano ya Tega Cup 2024. Nilianzisha mashindano hayo nikiwa na lengo la kuwasapoti vijana angalau waweze kuepukana na vitendo vya kihalifu kama ujangili pamoja na vitendo vya kibakaji pamoja na anasa zingine kama unywaji wa pombe. Pia nimefanya hivyo kwa ajili ya kumuunga Mama Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila siku anapambana angalau kuokoa hiki kizazi cha vijana.
Asante. Mimi bwana, kwa majina naitwa Nyangaresi John. Kwenye mashindano haya ya kata ya Manchira yenye kauli mbiu ya linda mazingira tokomeza ujangili, mimi nilisimama kama mdhamini na msimamizi mkuu. Kiukweli ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyoniongoza mimi na viongozi wenzangu hadi leo tunafika tamati, na hatimaye ninamuona mgeni rasmi ambaye amehudhuria kwa ajili ya kutoa zawadi na kombe, ndugu yetu Daktari Vincent Mashinje, mkuu wa wilaya ya Serengeti. Mimi binafsi nimefarijika sana tena na sana. Ninamuomba Mungu amuongezee siku nyingi, na huyu sasa ni mdau wetu mkubwa wa michezo kata ya Manchira. Lakini niwashukuru wadau wengine ambao niliwapa mwaliko na wameitika, ikiwemo Grumeti, TAWA, TANAPA, watu wa misitu na watu wa mazingira. Lakini niwashukuru wananchi wote wa kata ya Manchira kwa jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo ninaamini wanapoondoka kwenye maeneo haya kuna kitu watakuwa wamejifunza kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Watakuwa mabalozi wazuri wa kutunza mazingira, kulinda wanyamapori, kwa sababu watapata faida kubwa sana.
Haya na medali. Safi sana.
Natoa sura basi kidogo. Sogea kwa mbele brother.
Safi.
Namba 8.
Jezi hizo hapo ziko vizuri kweli kweli.
Wewe na Miseke huyu.
Asante sana.
Mimi kama kapteni wa Majengo nashukuru walioleta Sahihi hapa kijijini kwetu. Kwa nahisi wametufanya vijana kuwa wamoja, kuongeza upendo, amani.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.